Straight up kwenye kile ambacho tumekuandalia leo kwenye Refresh, for the very first time tumepata nafasi ya kuzungumza na Uchebe. Nasema for the very first time ni baada ya tukio lake zito ambalo lilitokea kati yake yeye na mke wake Shilole. Of course baada ya zile picha ambazo zilizosambaa mitandaoni na Shilole kuweka wazi on Instagram kwamba mume wake Uchebe amekuwa akimpiga sana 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 na kumuumiza uso, unaona sehemu nyingine kavujia damu and stuff like that. Watu wengi sana wamereact kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo mastar wenzake na Shilole, wasanii, viongozi wamereact kutokana na kitendo ambacho Uchebe amemfanyia mke wake. So maswali yalikuwa ni mengi sana mitandaoni, lakini majibu tulikuwa hatuyapati yaliyonyooka. But leo kupitia Refresh tupo na Uchebe and of course tunataka kusikia kwa upande wake baada ya watu kumshutumu sana, kumtukana sana, kumkebei sana mitandaoni baada ya kitendo ambacho amekifanya kwa mke wake. What does he have to say?
Siwezi kuvizungumza, lakini kuna vitu vingine vina wakati wake pia unaweza kuvizungumza hivyo vitu, na kuna vitu vingine siwezi kuvizungumza kwenye swala la mambo ya media. Lakini naweza nikatumia pointi vitu vingine, unajua hata wewe unavyoambiwa kitu uongeze na cha kwako. Huwezi tu kwamba na mwanao bwana kaiba kitu fulani, alafu wewe ukasema tu kwamba fahamu yao ukaanza kukurupuka. Vitu vingine lazima utumie akili, chochote unachoambiwa. Sababu sifa ya mwanadamu baada tofauti bana mnyama na mwanadamu, si tuna akili na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akatupa nafasi kubwa sana. Sababu mnyama anaweza kumuingilia mama yake, wewe huwezi kumuingilia mama yako. Kwa hata wewe unapolikuta kitu siataki. So hebu ongeza na akili zako, fikiria huyu mtu aliongea hivi, je, juzi au jana ambaye alikuwa kwa sehemu fulani afanya biashara zake. Sasa mtu anapoongea hivi, bana juzi tu hapa watu walimfuata interview alizikimbia. Bana juzi tena tunampigia video call anakimbia. Sasa mtu umefanya maumia au umefanya kitu gani? Waoneshe watu dhahiri. Unajua picha hizo kaposikia cha 2019 huko. Umeona eh? Alafu watu uweze kuaminisha, na mimi siko tayari kumwaminisha mtu yoyote kwa sababu sioni kama lina faida, lina mata kwangu. Ndio maana sipendagi kuvizungumza hivi vitu, ikifika nafasi tutavizungumza. Lakini kitu tunachotaka kuambiwa kwamba unapotaka kufanya jambo katika jamii lazima mwenyewe ujiongeze, kwamba huwezi kurupuka tu.
Unadhani sababu ya Shilole kutoa picha na hizi picha zinasemekana ni za siku nyingi ni nini haswa? Licha ya kusema hajarudi nyumbani na vitu vingine, unadhani kuna kitu chochote ambacho unaona ni sababu ya yeye kimemsukuma afanye alichokiamua kukifanya?
Siwezi kuvizungumza hivyo ila kwamba tu kwamba Mwenyezi Mungu anavyokataza jambo lake na sababu. Wala takhrabu zina, usikaribie zina, mtapata maradhi, gono, kadha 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 kadha. Imealamishwa haya ya kwanza, Makureishi walishushiwa haya na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla baada ya imamu kwenda kuswalisha akiwa na pombe kichwani. Baada ya kuswalisha laka magharibi laka tatu, kuswalisha laka nne. Ndio maana pombe kaalamishwa. Sasa siwezi kujua hapo inataki vipi. Kwa watu wengi kama wanatumia pombe wawe makini sana. Inaweza nikasema labda kuna pombe au na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo siwezi kuvijaji, lakini ikiwa tayari inshallah nitavizungumza. Sasa hivi siwezi kuvizungumza hivyo vitu nikaanza kushindana na watu. Kwa mandhari maisha yangu yanaenda na riski zinaenda, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasonga kwa sababu huwezi kuniambia mimi unanizuia riski yangu hata siku moja, itakuwa uongo. Mwenyezi Mungu anatoa riski. Huwezi kuniambia tena nikamchafue Uchebe, hapana. Au unawaambia unawaconvince kuwaelewe kama mimi unichafue. Ni ngumu kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yeye ndo anajua anamtoa nani. Mwenyezi Mungu anampa mtakaye, anamnyima mtakaye. Kwa mwisho wa siku mnawaachia wanazengo wenyewe, wanatejaji wenyewe. Msiweze kulizungumza, nikiwa tayari inshallah nitalizungumza.
Lakini Uchebe bwana, tunasikia sasa hivi kitaani umenyooka. Yaani story ambazo tumezipata ni kwamba hauko sawa in short, kwa sababu mambo kidogo yako shagala bagala. Ndio maana hata unachelewesha maswala ya talaka and all that, kwa sababu inavyosemekana Shilole ameplay part kubwa sana kwenye kukuwezesha kiuchumi. You know what I mean? Hata hiyo garage yako, words in the street ni kwamba Shilole ana share yake hapo kwenye hiyo garage. Now we wanna know haya maneno yanayozungumzwa ni ya kweli?
Kila jambo lina wakati, shekhe. Tunawasahau ndugu zetu wamekufa. Tunaomba dua leo, kesho tumewasahau. Usilisahau jambo moja tu la siku moja, ndugu yangu. Mimi havinitesi hivyo vitu, siwezi kuvipa nafasi. Kijipa nafasi hicho kitu, kama msanii chanza kutunga nyimbo za mapenzi kibao.
Kitu gani kinachelewesha kutoa talaka?
Siwezi kuzungumza hivyo vitu, mimi ni Muislamu shekhe. Vitu vingine na cool down, siwezi kuvizungumza. Hata kama nikitoa siwezi kusema kwenye mambo ya media haya. Mimi nina mtoto wanakuwa ya Mungu mengi, siwezi kujua kesho nitakuja kuwa nani, licha kuwa nani. Maisha baradhaki utaenda kuuliza Mwenyezi Mungu.
Niwafaidishe watu ambao hawana maana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Allah anakuambia mke na mume inabidi mustiriane. Kama kuna kheri basi inshallah itangaze, kama kuna shari basi msiri shari ile, siku Mwenyezi Mungu anakuja kusimamisha maisha bara zake. Fulani bin fulani ulimsiri mumeo, wewe unaingia peponi leo. Bana, wewe ulimchafua mumeo unaingia motoni. Vitu kama hivyo vipo hata kwenye Qur'an. Mtume sallam katuhimiza sana mwenye kumsiri Muislamu mwenzie, naye Allah atamsiri siku ya Kiyama. Acha mimi nistirike, lakini sio nitaje vitu vya kipuuzi mitandaoni tu hapa. I don't know, siwezi kufanya hivyo vitu, itakuwa ni uongo.
Kwa kauli zako Uchebe, unatupa picha ya kuona ipo siku mtarudiana.
Hebu tuzungumze vitu vingine. Mimi nina gereji hapa na duka langu, mambo yanaendelea na wateja. Sio tuwazungumzie watu wapuuzi tu, itakuwa ujinga sasa. Makondo wasemaje?
Tusizungumze
Yaani tusizungumze upuuzi, yaani tuzungumze vitu vya msingi. Sasa hivi tunamshukuru Allah kwamba tuna siasa, vitu zifanye, tuwachague viongozi wa kweli katika nchi yetu.
share kwenye gereji.
Kuna jina lake hapa. Kasome duka linaandikwaje? Au unaenda gereji pako umeandikwaje?
Mashahidi wengi wanasema
Shahidi, shahidi nani wewe bana wewe? Shahidi Allah wewe, shahidi nani? Kuna jina lake?
Shilole ameweka hela nyingi sana hapo.
Ah, mkubwa.
Na kwa mujibu wa Baba Levo anasema Shilole kuna baadhi ya spana nyingi ameziweka, jeki nini.
Usitaje wewe, usitaje. Nashindana na mtu ambaye kwa siku anaingiza milioni 3, sio mfanya biashara dogo wadogo. Shindana na mtu anaingiza 300,000 kwa mwezi. Bana, simpe contact mtu mjinga bana, ndugu yangu.
Vipi kuhusu share ya Shilole na wewe kwenye gereji ya Uchebe Auto Spare?
Lakini hebu tunyoshe maelezo kuhusiana na hichi kitu ambacho wengi kama tumekwama kutokukielewa. Unaonekana uko close sana na vyombo vya sheria, unaonekana polisi. Maneno yaliyopo ni kwamba right after ile post ya Shilole kuna ambao wanasema wewe ulijipeleka pale. Of course kuna wengine wanaodai kwamba uliitwa, na kuna wengine ambao wanasema kwamba Shilole alienda kukushtaki na wewe kuitwa pale. Ila rumors in the street ni kwamba wewe kujipeleka kwako pale as kama unajisafisha fulani, yani umejiwahi. Na we want to know kuna nini ambacho kinaendelea hapa katikati? Kwa nini unaonekana uko karibu sana na vyombo vya sheria? Ni kutokana na kesi ambayo umeshtakiwa au ni wewe mwenyewe unajipeleka kama watu wanavyodai?
Siwezi kuvipa nafasi vitu vya kipuuzi, ni haramu. Na ukiwa mtu mwenye uelewa, uweze kukubali umdhalilishe mtu ambaye ulikuwa unaishi naye. Isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anajua kweli uko wapi. Ndio maana mimi niko hapa.
Swali langu la msingi Uchebe hujanijibu, lakini
Ungesema ni mshtakiwa sasa hivi ningekuwa siko hapa. Mimi sio mshtakiwa, isipokuwa tu kila jambo linaenda na wakati na kila jambo linaenda kwa taratibu zake. Hata leo kampuni kama hii ikiwa imeyumba kidogo, lazima mtu aende sehemu zenye sheria zake kama BASATA au wapi. Kwa hata mambo ya kijamii ambayo yamekuja, lazima vitu viwepo vyenye ukweli. Ndio maana unaona mimi hapa ningekuwa nimefanya jambo baya usingenikuta hapa, ungekuta mimi nishapotea. Sasa hivi serikali sasa hivi ufanye jambo lile ikuangalie tu from nowhere, inakuwa sio kweli, lakini kwamba vitu vilishatokea vikafanya 1 2 3 na vikaenda 1 2 3. Ndio maana niko hapa. Yeah.
kwa hiyo tusitegemee kumwona Shilole na bwana Uchebe wanafikishana mahakamani.
I don't know.
Unasema
I don't know. Siwezi kuzungumza hivyo vitu.
hauwezi kuvizungumza kwenye TV, kwenye maisha ya kawaida, lakini uhalisia ukoje?
Mimi naishi maisha yangu. Kwani mimi nilikuwa naishi vipi jamani? Mimi sio kama unavyonikuta mbona niko busy na kazi zangu, maisha yanaenda. Mimi sijafiwa na mzazi, sijafiwa na ndugu yangu. Japokuwa kifo ni haki, lazima mtu atakufa, lakini naweza nikafiwa na ndugu yangu nikapata stress nikaumia sana. Lakini mimi niko hivi na afya zangu, familia yangu alhamdulillah inaridhika na ninachowapa. Na enjoy maisha yangu. Mambo yanaenda. Ningeona nikutana mimi jalani nimeokota, nimetoka huko Mbwinde huko sio wapi huko. Hapo sawa, lakini nimezoea mjini hapa Dar es Salaam na maisha yangu ndio kwa Dar es Salaam.
Ni mkono wenyewe umekuita kwamba unahitajika au Shilole alienda kufungua kesi?
Siwezi kuvizungumza hivyo vitu isipokuwa mtu anaifanya ubaya, malipo ni hapa hapa duniani. Kwa mimi acha niasubiri malipo yangu na yasubiri. Ndio kama ikifika nafasi nitazungumza. Siwezi kuvizungumza sababu ni vitu vya kipuuzi.
Huwezi kuiongopea serikali. Kwa hiyo ni vitu vingine vya kipuuzi ndio nakwambia unaachana navyo.
Alright, sawa. Lakini Uchebe, tumekuwa tukimuona shemeji yako Baba Levo ambaye ni mtu wa karibu sana na Shilole of course. Katika majukwaa mbalimbali amekuwa haoni shida kuzungumza wazi kuhusiana na kile ambacho umemfanyia Shilole, wewe kumpiga, kumwonea na vitu vingi ambavyo vinaendelea kati yenu nyewe wawili. Now tukikusikiliza maelezo yako unadai kwamba zile picha ni za zamani, ni za kitambo, sio za recent, ila maneno ambayo anazungumza Baba Levo ambaye anaaminika kutokana na kwamba ana ukaribu mkubwa sana na Shilole ni kwamba hizi picha ni za recent na kwamba ni tabia yako wewe kumpiga Shilole every now and then.
Bwana, siwezi kuwatukana wasanii, lakini da mimi ningekuwa naimba ningekuwa nimefika mbali sana. Sababu tu hapa tu nafanya kazi hapa na pale, nishamiliki zaidi gari ya 10. Sasa nitabishana na mtu toka ameanza kuimba mimi sijazaliwa mpaka leo anapanda Uber, itakuwa ni mtihani. Umeelewa bwana? Kwa hiyo siwezi kubishana na mtu ambaye mimi nikiuza madumu mawili napata 300,000, yeye ni mshahara wake kwa mwezi. Kwa hiyo ni ngumu kuvizungumza vitu kama hivyo, kwa sababu mtu na watoto shafika umri lazima kuna mazingira uyatengeneze, kuna heshima lazima uitengeneze. So ushafikia umri, kuna vitu inabidi uviache vya kipumbavu. Hii ni dunia, dunia ni matwaha, ni sehemu ya starehe. Usiwanufaishe watu ukaonekana wewe ni mpuuzi, kwa sababu ukiwa unajitengeneza kiupuuzi, hata anayekuita hawezi kuambia jambo la maana. Kuna watu ukamuita chini ukaongea naye jambo la msingi likaenda. Lakini sasa mimi nikapata hela leo nikamwita mtu aje kunichekesha tu, ndo kama wale.
Yaani umuite Baba Levo aje kukuchekesha.
Sasa nakwambia mtu nalipo 300,000, mimi nalipo 300,000, mimi sifanyi biashara hizo 300,000. Yeah.
Na unadhani Levo alikuwa anasubiri nyie mwachane ili aendelee kutamba na mke wako au inakuwaje? Maana naona da hatari.
Yaani Waarabu wanasema farata akirun. Yaani usiombe uwe na akili mbovu. Yaani bora Mwenyezi Mungu akunyime pesa akupe akili. Hivyo yani.
Unamaanisha nini hapo?
Yaani bora mimi ninyimwe pesa lakini niwe na akili ya kujitambua kwamba huu muda wa kuswali, huu muda huu kuwa na aibu wamekaa watu pale. Kwa sababu unajua wewe uwezo umeitwa sehemu watu wanakuheshimu ukaenda kuongea speech mbovu. Ndio maana Marekani ukiona umeitwa sehemu kwenye event kama hizo, ukizungumza upuuzi wanakuzimia maiki tu. Sasa mambo yetu sisi bado huku. Kwa vitu vingine siwezi kubishana nao. Unajua mtu mpuuzi usimpe nafasi. Mimi sivarishwi na mtu. Yaani sitoki hapo kwenda kumnyenyekea mtu akanipa hela, hapana. Mimi natafuta riziki yangu. Mimi ninafanya hata ukiniambia kesho. Mimi sitegemee mpaka sije kampeni ndo anze kuitwa na mimi nikafanye show, hapana. Mimi gari ikiharibika naitwa popote. Umeona bwana, nafanya kazi na mtu yoyote. Ya bwana ningefa kesho sababu nina fani yangu. Fani yangu mimi haizeeki. Lakini kuna wasanii wangapi wako mbele sasa hivi wamempita bwana yule. Watu wengi. Kwa hiyo unamchukulia hivyo hivyo. Ukijenga kiuchizi sisi nakuchukulia hivyo hivyo kama chizi.
And yes, it's a wrap for today, my people. Thank you so much for watching. My name is Leah. Lakini kabla sijamaliza, nikukumbushe tu kupitia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom unakuwezesha wewe kupata story nyingi zaidi kuhusiana na kila kitu kinachoendelea mitandaoni. Unaweza kuperuse katika mitandao ya kijamii, unaweza kuskype, unaweza kufacetime, unaweza kusnap, unaweza kudownload, kustream, vyovyote vile unajisikia. Yote ni kwa sababu una uhakika na mtandao wa Vodacom. All you gotta do ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na internet yenye kasi ya 4G. Kumbuka Vodacom popote ulipo wapo, lakini at the same time tunatumia Vodacom huku tunatumia simu ya kijanja kabisa ya Camon 15 ambayo inakuwezesha wewe kutumia simu yako vyovyote unavyojisikia, kwa sababu huna shaka ikija kwenye upande wa battery, ikija kwenye upande wa charge, charge yake ina uwezo kukaa hadi siku 2. Kwa hivyo huna haja ya kuzima data. Tunafahamu simu ni kitu ambacho tunakihitaji sasa hivi each second. Lazima uwe na simu yako kwa sababu mawasiliano mengi, kazi nyingi tunafanya kwenye simu zetu siku hizi. Kwa hivyo you need your phone 24/7 ikiwa na charge. Sasa cha kukushauri, tumia Camon 15 kwa sababu ni suluhisho la power bank. Thank you so much for watching. Mega shout outs to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producers CB na Dua Santana na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Peace out. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.